Of course ni wengi tunakuwaga tunajuaga zile changamoto ambazo single mothers wanakuwa wanapitia katika maisha yao katika kuwalea watoto wao and something like that, lakini pia kuna huu upande wa pili wa single fathers ambapo wanawake wamesitisha mahusiano na wanaume na wameendelea na maisha yao kama kawaida, na hapa wanaume wamebaki na watoto wao wamekuwa wakiwalea. Hapa mmoja kati ya mtu ambaye anapitia hii situation ni Shetta the Shetta aka The Don. Yeye pia amekuwa akipitia katika hilo wimbi la usingle father. Sasa Shetta kupitia moja kati ya interview ambaye ameifanya amefunguka licha ya kuwa ameachana na mama mtoto wake, lakini hajawahi kumzungumzia vibaya mama mtoto wake kwa watoto wake. Sasa alipokuwa akifanya mazungumzo na Clouds, Shetta alizungumza hivi. Anasema inapotokea wakati mwingine unabaki na watoto, maswali ya hapa na pale yanakuwepo. Yani kuna wakati tunakwenda labda site, unakuta mtoto wangu wa pili anasema anachagua chumba hapa nikae mimi na mama yake, chumba chake na chumba cha dada yake. Namwambia sawa, simuonyeshi kama sipo na mahusiano na mama yake, nasubiri akikua kidogo ndo nitazungumza naye, nitakaa nao na sijawahi kumwambia mama yao ni mtu mbaya au kumponda mama yao. Sijui unanielewa. So huu ni kwa upande wa Shetta. Of course tumekuwa tukimwona Shetta most of the time akihangaika na Kyla, kumpambania katika masuala ya kisiasa and something like that, and of course she's doing very well, very well. Na ni kitu ambacho watu wengi tunakuwa tuamini kwamba wanaume wanaweza wakawalea watoto wao wao peke yao, yani lazima tunajua aongeze kimada, aoe mwanamke ndo pengine ataweza kulea watoto wao vizuri. Lakini Shetta amekuwa ni wa tofauti kinoma noma, na amekuwa ameonyesha ni mfano bora kwamba some fathers zinaweza wakabaki na watoto wao bila hata kuwaongezea hao ma stepmom na ishi nyingine kama hizo. Na hii inaonyesha wazi kabisa kwamba hata kama Shetta yuko na mahusiano yake, hajawahi kumpeleka huyo mwanamke wake nyumbani au kumkutanisha na watoto wake. Ndio maana hata mtoto wake mdogo wa pili anakuwa anajua bado mama yake na baba yake wapo sawa. By the way, umeshawahi kuishi na single father na umeshawahi kuona jinsi wanavyohangaika na wao katika malezi ya watoto? Lakini pia unahisi ni single fathers pia nao wanakuwaga wanakutana na changamoto ipi ambaye hawajawahi kuzungumza katika jamii? Kwa sababu ukisema changamoto za single mothers, of course wengi wanazifahamu kwa sababu they speak it out, lakini kwa upande wa wanaume imekuwa ni tofauti kidogo.